Lakini pia ameingia Sheikh Shaban Saleh Pembe, imamu mkuu wa Masjidi Mtambani, ambaye ni swahibu wake kaka yetu Abdurrafiiu Jaafar Bwanika ameitika wito huu. Karibu sana Sheikh Shaban. Naam, Alhaji Abdurrafiiu, karibu wakaribisha wageni wako pia na wengine waombe dua mwakani nao wawe wenye kupokewa kama hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallim. Amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe, lakini waheshimiwa sana mahaji na mahajati walioko mbele yetu. Alhaji Ashraf sijui wapi? Ala, basi uje hapa kwenye kiti chako pale. Mheshimiwa mashekhe, ninayo heshima kusimama mbele yenu kuwakaribisheni nyote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu alivyowajalia kufika hapa kwa wito wetu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini shukurani kubwa mwendee yeye Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewajalia mahujaji wetu ambao walitia nia na wakaitika na wakaenda na wakarejea salama, alhamdulillah. Ninayo furaha angalau katika makaribisho yangu, kwanza niwatambulishe hawa wageni wetu, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimemwita ndugu yangu Alhaji Ashraf Salum Karwani, yeye amerejea kushinda jana na yeye amepata bahati ya kukamilisha nguzo hii. Mwenyezi Mungu amjalie, lakini muda punde utakapofika, bila shaka kila mmoja katika hawa wageni wa Mungu atatufanzia dua, nadhani ndio sunna kamili. Lakini pia dada yangu kule wa kwanza Hajat Zulfa binti Nasoro, yeye naye amerejea leo, ni kama siku ya nne kutoka Alhaji. Kwa hivyo naye tuko naye katika sisi tunahitaji kutabaruku na dua zao za kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini dada yetu mwingine Bi Mariam binti Hamad Marjani, kwa jina maarufu sisi tumekuwa tukimuita Bahati, si tukimuita ndo jina lake. Kwa hiyo hili ndio jina maarufu. Namruka mama yangu na kuja kwa dada yangu mwingine hapa anayofuata mwenye baibui jeusi, anaitwa Bi Rabia Ahmad Marjani, na yeye pia alhamdulillah kasafiri. Familia yetu hii ya Marjani wamesafiri watu wa nne na wamekwenda salama na wamerejea salama. Lakini katikati hapo nimtaje mama yangu, mama mdogo Bi Nusura binti Mahmud, yeye ndio ameingia leo, ndege imeingia saa 9 na robo hivi, na kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, kwa sababu yeye alisafiri na taasisi ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na Mufti aliweka utaratibu kwamba watakaporejea leo basi mahujaji wote waje moja kwa moja kwa msafara huo mpaka BAKWATA makao makuu, na waweze kupata dua ya pamoja, na kisha kila mmoja amchukue hujaji wake. Limefanyika hilo, na hivi pengine tulitarajia dua ingekuwa mapema, lakini basi ratiba ilikuwa hivyo, na Yote yamefanyika, alhamdulillahi rabbil alamin. Huyu ni mama yangu mdogo au ni mama yetu mdogo. Katika hali isiyo ya kawaida, mama alisafiri. Kabla ya kusafiri, yeye ni mgonjwa, anaumwa miguu, anaumwa vitu vingi, lakini kubwa akawa na ugonjwa wa macho, haoni sawa sawa. Lakini yeye akanuia, mimi nataka kwenda haji, na hili jambo likamshughulisha kweli kweli. Lakini kwa namna ilivyokuwa inaonekana afya yake, wengi walikataa katika ndugu zetu na jamaa na ndugu zake, waka bwana, hafanyije, haiwezekani, basi waende wakuhijie. Akasema mimi nakwenda, ikiwa Mungu ameniandikia nitafia huko, nayo itakuwa ni kheri, lakini mimi naona kwamba nitakwenda na nitarudi. Katika mambo aliyowahi kuniambia mara kwa mara akiyarejea ni alisema, mimi nakwenda Maka, lakini upofu wangu huenda nikauacha huko, lakini mimi nakwenda Maka, lakini naamini nitarejea nikiwa na afya njema. Toka siku alipoondoka hapa tarehe 15 alfajiri ya tarehe 15, mimi ambacho nilichokifanya, na naomba radhi mbele yenu na mbele yake, na yeye anisamehe, sikukubali kuongea naye kwa vile nilivyokuwa najua hali yake. Sikuwahi kuongea naye mpaka tulipokutana airport leo. Kwa hiyo naomba kwa kikao hichi na nyinyi mniombee radhi na mimi namuomba radhi, lakini kwa maksudi mazima, kwa sababu nilijua nikiongea naye kuna mambo nitatoka nayo penginepo sitolala. Kwa hiyo nikaona mimi jawabu tu ni kukaa kimya. Wadogo zangu na nini tumesumbuana, akifanya hivi mimi sikutoa jibu lolote mpaka aliporejea. Lakini na yeye katika mazungumzo yake ya awali alisema, nilijua ulikuwa unakataa lakini sikughadhibika, lakini hakuniambia kama amenisamehe. Sasa nakuomba radhi mbele ya kikao hiki unisamehe. Ilikuwa hilo niliona tu, na mimi nilimwomba Mungu akaniongoza usiongee na mama yako, pengine ndio itakuwa kheri zaidi. Nakushukuru sana kwa kuja na kikao hichi. Sasa sisi tulikusudia kwamba afike hapa atuombee dua na mashehe na wote walioko hapa na wao muombee dua na sisi tuombeane dua, lakini imekuwa ni ada na desturi yetu sisi mahujaji wakienda tunapenda tupate dua zao, na wakirejea katika nyumba hii ni lazima Mungu anapotupa uwezo tunafika tukihitajia dua zao na wao tupate baraka zao. Hii ndio nia kubwa. Mama, karibu sana pamoja na mahajaji wenzako. Na kwa kumalizia sasa niseme wageni wetu wote tulioalika, natambua uwepo wenu na nawakaribisha kwa heshima zote. Viongozi wenzangu, ndugu yangu Alhaji Harith Othman Nkussa, kwa kweli nakukaribisha. Umeamua mwenyewe baada ya kuona, akasema mama yuko wapi? Nikamwambia amerudi, akasema lazima tumpeleke hewani. Sasa mwandishi maalum wa Mufti, lakini dada yangu Bi Aisha Katila wa Al Khair TV pia akasema hatuwezi kurudi, ni lazima twende, pamoja na waandishi wote waliokuwepo. Tunawashukuru na tunawakaribisha sana. Lakini yupo shemeji yangu na rafiki yangu Bi Hajat Zaidia Nuru Ijango, yeye alisikia safari yako na safari za watu wengine, na akasema siku atakaporudi. Leo ilikuwa asafiri kwenda Kondoa, na safari hiyo amefanya taakhiri ya safari hiyo, kesho anasafiri kwenda kwenu Bwana Harith Nkussa kwa shughuli maalum. Chuo hiki kinasafiri kwenda Kondoa, lakini ameomba kwa ajili ya shughuli hii kwamba atabaki kumkaribisha mama yetu na mama Hajati wenzie, halafu alfajiri ya kesho atakuwa anadamkia kuelekea huko kwenu Kondoa. Huenda na polisi akafika, sijamuuliza ni kijiji gani anakwenda, lakini si ajabu ni polisi huko huko, mimi sielewi. Mashehe zangu nawakaribisha, Na nawashukuru sana kwa kunikimbilia wakati wote na kukimbilia familia yetu na wote ndugu zangu ambao mko hapa. Ehe, baba yangu mdogo Alhaji Amini yupo na ndugu yangu, lakini mkwe wangu huyo bwana Daktari Jamil huyo. Basi Sheikh Omar Baga na wengine wote, dada zangu wote, mama yangu mdogo Bi Zainab na dada zangu wote walifuatana nao, na wakaribisheni sana, majirani zangu wote ambao mmehudhuria hapa na shemeji zangu walioko kule Kanyawana, Hawa pamoja na Ramla binti Hamad na wengine wote mliohudhuria na Sheikh Ali, nawakaribisheni sana. Naweza kuzungumza sana kama mawaidha, lakini ndio furaha niliyokuwa nayo. Ni basi niseme wale ambao sijawataja, kutowataja ndio kuwataja kwenyewe. Karibuni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.